Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo tunazamia swala zima la elimu katika taifa hili siku moja tu baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mitihani ya KCPE, na vilevile kabisa tutakuwa tunaangazia swala zima la usalama wako mtandaoni na vilevile kabisa masuala ya usalama wa kidijitali, ambapo tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wageni ama wataalamu wa sekta hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kilifi, ambapo wakazi wa kaunti ya Kilifi mjini Malindi hatimaye wamejitokeza kusuta vikali serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya kuzembea katika ujenzi wa barabara kwenye mzunguko mjini Malindi. Jambo hilo limeathiri sana shughuli katika mji huo na vilevile kabisa kuleta msongamano kama anavyotuarifu Zomolo Wanje.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi ambapo kama unavyoona hapo nyuma yangu basi ni kwamba barabara hii katika mzunguko huu wa Malindi imeweza kufungwa kwa zaidi ya miezi mitatu hivi sasa na kupelekea wakazi wa eneo hili kulalamika vikali wakidai kwamba hatua hii imepelekea wafanyi biashara katika eneo hili kutatizika kutokana na msongamano sambamba na uchumi kuharibika katika eneo hili.
Hawakutupatia hata notice kwamba barabara itafungwa. Tulifanya tu kuamka asubuhi tukapata imefungwa, na hatukuwa na wakati wa kuweza kuwaambia wateja wetu kwamba itabidi watumie barabara zingine. Na barabara, the alternative road ambayo inatumika ni one way ambayo iko upande huu, na hakuna magari mawili hawezi kupita kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inaleta traffic na pia imeleta ajali, na pia kwa mambo ya usalama pia wa wateja wetu imekuwa ni changamoto sana.
Kuna wafanyikazi kidogo sana ambao tunaona kila siku wanashikashika wakiwacha, na ili hali wakazi wanahangaika kwa sababu ile njia mbadala ambayo wameleta ni njia ambayo ni ndogo sana na inaleta msongamano, na tunashangaa kwa nini katikati ya mji hakuna njia mbadala mpaka utoke mji ndio urudi ndani ya mji.
Kwa sasa basi wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inaharakisha ujenzi wa barabara hii ili kuhakikisha kwamba uchumi katika eneo hili unarejea katika hali ya kawaida.
Tungewaomba wale wahusika waweze kuharakisha ili biashara zetu zipate kufunguka, kwa kuwa mwezi wa 11 na 12 ndio miezi mizuri hapa Malindi ambayo biashara zinaweza kupata mapato mazuri.
Wajaribu kuharakisha hiyo barabara, tutengezewe barabara, maana kama tunavyoona sasa hii hiyo kichochoro tunatumia watu wanaingilia na watu wanatokea, na hiyo si kichochoro, hiyo si barabara. Wakati mwingine tunakuja kupata gari wenyewe wamepaki wamefunga hiyo barabara pia. Hiyo ni shida bado tunapata.
Kuna gavana wetu Amason Kingi aingilie swala hili, wabunge MCA wa Malindi wasimame na macontract wale waulize na waeleze ni kwa nini mradi ule umechukua muda mrefu namna hii.
Hata hivyo, usimamizi wa baraza la mji wa Malindi umesisitiza kwamba ujenzi huu utaharakishwa na hivyo basi kufunguliwa kwa barabara hii katika muda ambao ni wa juma moja lijalo.
Yote yalisababishwa na hali ya anga ilivyokuwa, maanake mvua ziliweza kunyesha kwa wingi na hiyo kazi ilibidi isimame.
Lakini kuna hakikisha kuwa after one week itakuwa everything is okay, itakuwa tushafungua barabara, itakuwa tumaliza. Hiyo ndio ambao hatuwezi kumaliza sababu ya mvua.
Katika muda wa siku 7 zijazo tutakuwa tumemaliza ile kazi ili biashara na matumizi ya barabara yarudi kama kawaida.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.